Huyo hapo Mwabukusi kwenye nani, kwenye vikao vya majaji wanambana kweli kweli, akipewa muda anapewa kidogo, wanambana kwa sababu wanajua huyu anaharibu, wanajua tu tukimpa Mwabukusi hapa anaharibu, kwa sababu wanataka waongee mawazo ya kufanana. Kwa nini na sisi, kwa nini sisi tuwape nafasi? Sisi tukupe nafasi wewe kama nani? Haya malaivu yanayokuja eti wapeni nafasi wenye mlengo. Mpumbavu, mlengwa wa nini? Wewe umeshatuua, afu niniletee tena mambo ya mlengwa? Umeua watu 10,000 alafu unaniambia eti tuwapeni nafasi wenye mlengwa mwingine. Uje uniue tena, nikupe, uje uniue tena. Kaa pembeni tu, kaa pembeni, subiri upigwe nondo. Siku katiba ikija mpya tutachangana, tutachanganyikana. Siku ikiletwa katiba mpya tutachanganyikana, kwa sababu tunajua haki itakuwepo. Mimi nitakuwa rafiki wa CCM kwa sababu najua siku ya mpambano kuna refari wa ukweli. Siku ya mpambano kuna refari wa ukweli, anapiga kipenga hapa hapa. Lakini leo hii serikali haina mahakama, haina cha bunge, muamuzi ni mmoja, muamuzi ni mmoja tu, Samia yeye ndio muamuzi. Lissu amekaa, Lissu kesi yake ilikuwa imeshafikia kuleta mashahidi, iko wapi sasa? Iko wapi? Ni maagizo kutoka juu. Iko wapi kesi ya Lissu? Maagizo kutoka juu, eh? Wabunge, maagizo kutoka juu. Serikali inaamua tu leo, leo mkuu wa wilaya wewe toka, kesho ingia. Ni vurugu. Nchi ina muamuzi mmoja tu, hakuna nchi hapo, msidanganywe, hakunaga nchi inaamuliwa na mtu mmoja. Sasa angalieni tulipofikia, angalieni tulipofikia. Serikali ya sasa hivi inaamua kabisa fulani afe, fulani abaki hai, alafu bado unawapandisha juu kwenye live eti na wenyewe walete mawazo mbadala. Kweli kweli kabisa, na Watanzania mnakwenda sehemu kuchangia mawazo ya namna hiyo, eh? Serikali imeshafikia kuamua kwamba fulani afe, fulani abaki hai. Ndivyo serikali ilivyoamua. Leo serikali inapambana na taasisi iliyo kubwa duniani, taasisi yenye wafuasi bilioni na mabilions. Ukiongelea Ukatoliki na maana unaiongelea Latino yote. Ukiongelea Ukatoliki unaiongelea Latino yote, unaiongelea Brazili, Venezuela, Colombia, sijui nini, Marekani, wapi, unaiongelea Latin America, bara la Amerika Kusini lote na bara la Amerika ya Kaskazini lote. Unapoongelea Ukatoliki piga ua. Ukija Europe yote, yaani ukipambana na Ukatoliki umepambana na dunia. Sasa Tanzania leo inafikia stage hiyo, anatutafutia nini? Anatutafutia nini? Anawatafutia mabalaa, anawatafutia mabalaa hapo, watu waje watunguliwe tu bure na mabomu tu, tuingie kwenye mavita. Tunakuja kuingia kwenye vita. Ile ni system ya dunia. Ndio maana uliposikia tu Trump siku na Wakristo wamepigwa wapi, anapeleka mandege. Leo nendeni mkamsikilize Netanyahu alivyosema. Kasikilizeni Netanyahu alivyosema, anaanza operation ya kupiga wanaopinga Ukristo. Sasa haya mavita ya nini? Sisi saizi tunapendana, sisi wa Tanzania tunaoana. Kwa mfano mimi asilimia kubwa ndugu zangu ni Waislamu, kwa sababu mimi nimezaliwa Usukumani huko, wa baba wale wanaozaaga wanawake wengi wengi kule ni Waislamu ndugu zangu wengi tu wa upande wa babangu mkubwa wengi tu wengi, na walikuwa wanakuja nyumbani kwa kumsalimia baba yao. Babangu katekista ni Mkatoliki kindakindaki, lakini babangu mkubwa alikuwa hana dini, watoto wake walikuwa na dini, walikuwa Waislamu baadhi, mimi nawafahamu. Lakini wakija pale nyumbani kwa mzee kiwa mwezi wa Ramadhani, anaambia unataka ule nini, utajitengenezea, anampa hela, anasali pale. Kakaangu mmoja pale papa papa, anajua yeye mwenyewe akimaliza, sisi tuko wadogo. Leo eti leo ugomvi, leo ugomvi wa kijinga kabisa, wakati hiyo hiyo nchi ya Tanzania, hiyo hiyo nchi ya Tanzania nusu ni Wakristo nusu ni Waislamu, na kuna uwezekano wa kuwa Wakristo ni wengi zaidi kwa mujibu wa Google. Sasa unafikia stage unafanya hivyo wewe mkuu wa nchi, maana yake nini unatengeneza? So ukiangalia huko kaskazini kote huko, sio Arusha, Moshi, wapi, utakuta ni Wakristo tupu wamejaa. Ukienda kusini huko Mbeya, sijui Arusha, Songea, wapi wapi, wamejaa tu tele. Ukija kwenye Uislamu utakuta kuna Tanga, Lindi, Mtwara. Sasa wanakuwa nusu kwa nusu. Kwa nini wanaruhusu upuuzi huu? Wakati watu wako nusu kwa nusu, haumna idadi inaozi ikizidi ni ndogo. Ukiangalia kwenye Google wanaambiwa Wakristo wako asilimia 62 kwa Tanzania, ukiangalia kwenye Google. Sasa tunagombana nini? Kwa mfano mimi nilivyo tu automatic asilimia 90 ya rafiki zangu ni Waislamu. Hebu fikiria, asilimia 90 niliosoma nao na niliocheza nao kuanzia darasa la kwanza mpaka nimemaliza ni asilimia 90. Ukiingia hata kwenye mitandao mingine ukiangalia rafiki zangu utakuta majina ni hayo hayo tu, Asumani, Hamisi, sababu nimesoma nao darasa moja. Sasa tunapeleka wapi? Serikali inaruhusu kabisa watu wanajifanya Wakatoliki wakati tunaona majina msio anaitwa Mwantumu si Sarumu, na imekaa kimya tu. Mnapambana Na mfumo ambao ni wa dunia, alafu hamna anayekemea. Yakianza kushuka hapa makina Trump makina nini, mnaanza kusema mabeberu yameijia dhahabu. Mabeberu yameijia dhahabu, wakati mnauacha uozo unaanza unatokea. Mabeberu yameijia dhahabu za wapi? Mnaacha uozo, mnawaacha watu wanaandamana. Sisi tukiandamana kudai haki mnatuua. Ya mapumbavu mnayapa mwanya kabisa, yanaenda kuandamana na madera yajavaa chupi, mnayalinda, mnalinda mamtu anaoandamana amevaa madera na chupi hayana. Sisi tuliokuwa tunapambania ili hayo yenye madera yaishi vizuri, mnatuua, mnatuua. Leo mnaruhusu watu wanaenda kuandamana hawana chupi, yamevaa tu, mnayakubali. Yanaenda sehemu ya papa hayajavaa chupi, yanaenda kumuona papa na yani mnazalilisha Ukatoliki. Watu hawajavaa chupi, mmewaona, alafu mnawaruhusu waende wakaandamane eti Wakatoliki. Upumbavu wa hali ya juu. Li mtu alijui, linaulizwa lile linaulizwa, wewe unatokea kwenye kigango gani, parokia ipi, unasali jumuiya ya mtakatifu nani? Wewe ni kule lina pani. Wewe ni kuuliza una passport hapo? Pumbavu kabisa. Yani hata yenyewe walioyapanga yana akili. Unamuuliza passport wakati yeye ni mwandishi wa habari. Muulize vibali vyake, una vibali vya nani vya kwamba wewe ni mwandishi wa habari, akutolee kadi. Wewe kakuuliza kufuatana na kwamba wewe umesema unaenda kushtaki. Ina maana ukiwa unaenda kushtaki, ina maana uwe na cheti cha ubatizo, ujiandae kwa maswali kama yafuatayo: wewe nani? Mimi fulani. Unatokea kigango gani? Kigango fulani. Atakuoji yule mjumbe wa papa, paroko wako nani? Kwa sababu maparoko wote wa pale Dar es Salaam, yule mjumbe wa papa anayo majina, ana majina ya mapadri wote walioko pale kwenye nani, walioko pale Dar es Salaam. Yule mjumbe wa papa ana majina yote ya mapadri waliopo pale Dar es Salaam, ana majina makadinali tunao wawili pale Dar es Salaam. Kuna yule aliyestaafu Rugambwa nani Pengo, na yule atamuuliza. Kuna makadinali wawili pale wapo pale, atawakuta mle. Sasa likiulizwa wewe umebatizwa kanisa gani? Haujui. Baba yako ubatizo aliyekusimamia, maana Mkatoliki ili ubatizwe lazima uwe na baba wa ubatizo. Baba wa ubatizo wako anaitwa nani? Hujui. Eh? Kuna mambo unaulizwa mengi tu pale. Kuna sakramenti ngapi katika Ukatoliki? Hujui. Likiambiwa sali kanuni ya imani, alijui, yani hayajui, ni mabumunda mabumunda tu, hayajui. Kuna maswali yakiulizwa hawawezi, wangetakiwa waandae, wanayapeleka mabumunda bumunda tu, eti mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Eh? Alijui hata kutamka jina la askofu wake, eti askofu wetu Ruichi. Yani mmeandaa uozo, yani wao walitakiwa wafungwe, wakamatwe, wafungwe. Eti papa wa 16, papa wa 16. Mimi marehemu babangu alienda pale Italy miaka ya 70 na akakaa pale, ndio alikuwepo papa wa 16, kitu kama alikuwa anaitwa Pius, miaka ya 70, lenyewe linaenda linaropoka, kitu kama hicho. Papa wa 16 ni wa muda mrefu sana, linaenda linaropoka, lile libinti limekaa pale mbele, hata wa kumwandaa aliyesoma hajui hata kusoma Kiswahili. Mnazalilisha nchi. Sasa wewe wanaoenda unapambana na watu waliosoma PhD, philosophy, theology, yani unapambana na watu waliosoma hivyo vitu, philosophy, theology, wamesoma mpaka na lugha, wamesoma Kiarabu, Kiyahudi na Kilatino. Ili uwe padri ujue Kiyahudi, Kilatino, uwe umeyajua na Kiarabu. Wanasoma miaka 9 mpaka karibu miaka 10 na kitu, alafu unaenda kupambana na madada ya Kigogo. Mnawazalilisha kwa kweli Wakatoliki, mnawapelekea wadada wa Kigogo ambao wavaagi chupi kupambana na mtu aliyesoma miaka 9 theology, philosophy, sijui nini. Maana wale wakikuangalia, wale mapadri wakikuangalia, watu wanajua huyu darasa la 3, watu wa philosophy, anakuangalia tu muonekano, akikuangalia macho, huyu mvuta bangi, anakuangalia tu wewe, anaweza akakuhoji hata maswali, ulishawahi kuugua kichaa? Utaanza kupani kwa sababu philosophy anashajua kabisa hili lazima liliuguaga kichaa, macho tu na muonekano. Alafu mnawaacha, serikali inawaacha wale, baadaye mnaenda kuwapa shilingi 30,000 30,000, 30,000 30,000. Yote matatizo ni ya serikali. Serikali ndio inazidisha haya matatizo. Mnawaacha watu wanakuwa maskini kiasi kwamba hawa walioenda kwenye Ukatoliki hawa wanaweza wakaukana Utanzania kwa sababu ya njaa. Wanaweza wakaambia bana, mimi na laki laki, kataeni nyinyi si wa Tanzania, hebu njooni huku. Wanakwenda ya umaskini, wanaweza wakatuletea hatari watu wenye njaa, wanaweza wakaukana, au wanaweza wakaitwa bana, achaneni nao, njooni huku. Mkiwaruhusu watu wana njaa, wanaweza kutengeneza hata kikosi kikawapiga nyie bana, mimi nitawapa milioni milioni, hebu njooni, njooni watu kama 50, nataka mtandikie mnani, mnitandikie mtu fulani kwa sababu ya njaa. Mkianza kuruhusu upuuzi huu, si watakuja na wengine wa hivyo. Huu upuuzi utakiwa usiruhusiwe kwenye nchi yetu. Hii njaa ni mbaya sana, na yote inaletwa na CCM. Mnasema mabeberu, mabeberu ni wenyewe wa Afrika. Wakina Mwigulu Nchemba ndio mabeberu. Mabeberu ni serikali za Kiafrika, hakuna mbeberu mzungu. Mimi nawaambieni msije kabisa mkalogwa mkatengenezewa mazingira ya kwamba wazungu ni wabaya. Nina miaka 14 mimi hapa Europe, hakuna mzungu mbaya. Wazungu wabaya walikuja kipindi cha ukoloni kwa ajili ya kujenga miji yao, walishamaliza, wana relax. Wale ndio kina Dr. Riki, kina Vasco da Gama tunaweza kusema walikuwa wabaya. Hawa wakina Leopold wa pili wa Kongo, wale ndio walikuwa wabaya. Kwa nini huku wasingeweza kuishi hawa wazungu huku? Nakwambia kama wasingekuja kuiba kule Afrika. Sisi tunaiona hali ilivyo, hasa kipindi hiki tulicho nacho sasa hivi, wangekuwa wanakufa kama nini. Kwa sababu ukitaka kujifunza, mimi nimejifunza kutumia panya za huku, panya hizi panya tu hizi panya za huku, ukifika kipindi cha baridi uioni hata moja, panya uioni. Kwa nini? Zinatafuta vyakula, zinachimbia mashimo, baridi ikianza zinatunza mavyakula ardhini. Panya. Sasa ujiuliza, hao wazungu wangeweza hayo maisha ya kwenda kuchimbia mashimo ili wakapate joto? Wangeweza? Wamevuta mahela yetu nini, wametengeneza mahita, tengeneza manini. Muulize mtu anayekaa Ulaya, panya za huku zinakaa kilomita kadhaa kwenda ardhini inapofikia kipindi cha baridi, na zinapeleka vyakula hiyo miezi yote ya baridi, panya hizo. Kwa hiyo panya si ni viumbe hai, na maana na watu wangeishi kwa system hiyo, wangekuwa nakaa chini ya mashimo. Mimi nilipojifunza hapa na baadhi niliowauliza kwamba hali ingekuwa kwamba tuko sisi katika mazingira ya umaskini kama nyie, yani tungebadilishana mabara, sisi Warangozi tuje tukae huku, tungekuwa tunakaa kwenye mashimo kwa ajili ya kuitafuta joto, kwa sababu hatuna hela, hatuna hela, miti haipo, yani kila kitu ni vurugu. Ungewasha wapi hata huo moto? Na mabarafu, barafu limeenda labda, kwa mfano kama sasa hivi hapa ninapoongea linadondoka barafu tangu juzi, linakwenda labda nchi 7 8, utauwasha wapi huo moto? Waangalieni wale wa Eskimo kule Alaska wanavyoishi, mmewaona kule, ingieni YouTube muone wanavyoishi, eh? Wanaishi kiajabu ajabu, eh? Kila kitu kimeganda. Sasa jiulize, wangekuwa maskini, wangekuwa wamekaa maskini, wangekuwa wanakaa Kigogo. Wa Alaska wapeleke Kigogo kudadadeki, uone wangekuwa wanakufa kama nzige. Mimi nawaambia msidanganywe na hizi serikali za Kiafrika kwamba wazungu ni wezi, waongo. Waafrika ndio wezi, wanayachukua mamikataba mahela, wanagawana wenyewe familia zao. Kwa nini nasema hivi? Tena mimi nitawapoint wazungu hapa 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 napokaa. Ingieni Google tu hapa, andika tu Google kwamba wakimbizi walioingia Europe 2025 au 2023 2025, angalia idadi walioingia Europe, andika tu hivyo, utaona idadi ya watu walioingia. Na hao walioingia asilimia karibu 50 wanaishi maisha ya kitajiri, wanapewa nyumba, wanapewa pesa za kujikimu, wanapewa pesa za watoto, na hana kazi. Atakapojuajua kusoma japo kidogo ile lugha, ndio anaweza kuitafuta kazi. After 2 year anaweza kala bure. Na ukiona watoto watano na wewe ni mmoja, wale watoto wanapewa kila kichwa shilingi 200 euro, ambao ni 1000. Wewe baba mtu, hata kama una kazi, unazila zile pesa za watoto wako zinakuendeshea maisha. Na wewe baba mtu hapo unavuta za kwako kichwa chako kama wewe 1100, na wale watoto kila mtoto 200, ina maana mnakuwa mna shilingi 2000 ndani ya nyumba bila kazi, bila kazi, milioni 6 kwa mwezi bila kazi. Piga ua, no comment. Asije katokeza mtu hapa akaandika comment, mimi ninaishi hapa, mimi ninaishi hapa, ninajua, sikudanganya. Na wana roho nzuri kweli kweli, hawabagui dini. Kwa mfano hapa Europe asilimia 60 wakimbizi ni Waislamu. Narudia, asilimia 60 wakimbizi ni Waislamu. Wakimbizi wa Kikristo hawapo, ni wachache sana in Europe. Mkitaka kupata tathmini, kama mnaniona ni muongo, ingieni Google, mguge mtaona Afghanistan, Palestina, Algeria, Morocco, Chechnya, ingieni hapa, hakuna Wakristo, hakuna. Na kuna nchi za Kiafrika hawaji kama ukimbizi. Kwa mfano Afrika Kusini huwezi kumkuta huku, Zimbabwe, Namibia, Botswana, wakuti hapa wakimbizi, Senegal, Guinea Conakry, Ivory Coast, nchi zote za magharibi kule zinazozungumza Kifaransa ni wengi, ni wengi, ni wengi, lakini nchi zingine hawaji. Kwa nini? Hawa jamaa hawabagui. Na ukija uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe beniani, mnapewa hela sawa na wazawa. Sasa huyo mtu wa hivyo utaniambia ni beberu? Ni beberu, ni beberu. Kwa nini wanawatunza mamillions na mamillions na hela wanagawana sawa na wazawa? Wangekuwa ni mabeberu, si wangekuwa wanasema wageni wapewe 200, wazawa wapewe buku? Kwa nini tunapewa hela sawa? Tusidanganywe hizi imani, msiaminishwe, msiaminishwe. Waafrika ndio wabovu. Kwa mfano kama Angela Kizinga Mange Kimambi aliandika amechukua bilioni 16, alichukua beberu huyo? Hakuna mzungu anaweza kujilimbikizia hizo hela. Kwa mfano kama hapa mzungu akizeeka akiwa tajiri bilionea, akiwa amezeeka hana mtoto, anaweka bango kwenye TV, nina uwezo wa kutunza watu 20, nina uwezo wa kutunza watu 50 ambao hawana uwezo au nini wanaitwa hawa watoto wa mitaani. Nahitaji watoto wa mitaani 50 ambao hawana malazi, nina uwezo wa kuwatunza. Hapa wakiwa hawana hela, anapeleka bango kwenye TV akiwa anakaribia kuzeeka, anawapa chakula, anawapa mavazi, ingawa mengine anaweza akawa anaweka kama NGO, anaombaomba mavazi na nini, lakini chakula atadihudumia, atawahudumia kila kitu, na jumba ni la kwake hapa hapa Ulaya. Na sio mmoja wala wawili, ni wengi. Hata mkitaka ushahidi, ingieni Google mwandike. Kwa sababu nini? Wana roho nzuri.
Hawa wazungu wana roho nzuri, msiwalinganishe na wazungu wa kipindi cha kikoloni. Hawa wamejifunza mengi, ni tofauti. Saizi wanajifunza mpaka kataa ubaguzi wa rangi, wanaanza kusoma shuleni saizi. Lakini sisi Waafrika ndio tuna ubaguzi. Kwa mfano kama sasa hivi familia za kina Mwigulu Nchemba hawezi kusaidia wengine, analimbikiza mapesa peke yake. Ameenda huko Singida akawasaidia, basi hata vijana, kila kijana chukueni milioni 3 3, ili wale wa kijana wanaozaliwa nao mtaa mmoja wanaishi vizuri. Mwigulu Nchemba anaweza, si wanaenda Madubei tu huko kujenga kufanya nini? Hawa matajiri wa nyumbani wanatengeneza hata miji yao. Unaenda Singida ni vumbi tu, kuta mtu limekaa vumbi tu, mtu linatafuna masunflower. Na yajua masunflower yale yanatengenezaga mafuta ya alizeti, nalikuta likijana polini linatafuna yale tafuna tafuna sunflower. Anawasaidia nini watoto wa nyumbani kwao kwa kina Mwigulu Nchemba? Yanatafuna mpaka vitunguu, linawekea na kachumvi, vitunguu wanatafuna. Sisi tunapita kwenye magari tunaona wanatafuna vitunguu, nyanya mbichi wanaila tu kama wanakula vile nani, wanakula miogo. Alafu mnakuja mwambie eti mabeberu mabeberu, msidanganywe. Hawa wazungu wana roho nzuri, wanakupa hela, wanakupa kila kitu, kila kitu. Ukishaomba ukimbizi unakuwa kama mfalme hapa, wakikukubalia unakuwa kama mfalme. Asikuja akakudanganya mtu. Ukilose case of course unapata tatizo, ukikosea namna ya kujieleza kesi yako of course unapata tatizo. Lakini tusiaminishwe ubeberu, ni wenyewe ndio wameitengeneza nchi imekuwa maskini, wao ndio wameisababisha nchi imekuwa maskini. Hakuna aliyesababisha zaidi ya wao. Haiwezekani. Malighafi, mnakula malighafi. Kipindi cha Mwalimu tulikuwa tunazalisha, watu wanazalisha ngozi, ilikuwa inatengenezwa viatu, kulikuwa kuna makampuni bora. Mlio wa lika langu mnayakumbuka maduka ya Bora Bora, Morogoro Shoes, wapi, maviwanda kibao yalikuwa. Mimi nakumbuka niko mdogo, watu wanauza ngozi Mwanza Tanneries pale, ngozi zinauzwa zinaenda kutengenezwa haya maguchi mnayoyaona saizi. Zamani Mwalimu alikuwa anatengeneza vitu quality hapa Tanzania, vitu quality hapa, wana assemble mpaka kuassemble maredio ya Philips, mabaskeli, magari baadhi yalikuwa wana assemble hapa, inaandikwa Made in Tanzania. Hiyo iko wapi siku hizi? Saizi mnakula malighafi, mnajazana machinjioni, mnazinunua ngozi kwenda kuzila kama mboga. Ndio maana mimi nikisema kwamba mnakula mikoba mnakasirika, mnakula wallet za ngozi, mnakula mikanda ya ngozi, mnakula mokasin, mnakula Reebok za ngozi, mnakula Nike za ngozi. Msikatae, haiwezekani mle viatu wakati wa China wanaletea kuwauza, nyie mnavila. Umaskini, mnaenda kuvinunua kwa Wachina afu nyie kwenu mnavila. Pumbavu hali ya juu. Kwa nini nyie mnakula viatu afu mnaenda kuvinunua China? Fikiria hiyo, hiyo ni fumbo nawapa. Mnavila viatu afu mnaenda kuvinunua China, mnakula viatu. Kwa nini mnazila ngozi? Kwa sababu tuna mifugo mingi sisi, mangozi yale tungekuwa tuna kiwanda kinatengeneza viatu vizuri, mnaenda mnavila alafu mnakimbilia China na Korea. Acheni kula viatu, waambieni wabunge wenu kwamba tunakula viatu, kwani tunaenda kuvinunua kule? Tuna ngozi ngapi? Ukienda Shinyanga mamifugo, Mwanza mamifugo, Geita mamifugo, hayo mangozi tungekuwa tuna kiwanda. Hao Wachina tunawakaribisha kwa faida gani? Kwa nini tusiwaambie kusanyeni ngozi mtutengenezee Reebok kama tunaonunua kwenu? Nchi imefikia stage ya kula viatu. Tulianza kula utumbo wa kuku hapa hapa kwenye live, tuliambiana tumekula utumbo tumechoka. Tulianza kula miguu. Mtu linakuja hapa linasifia mguu wa kuku, wakati ni upumbavu wa nchi yetu, haujatengeneza miundombinu ya kuwapata vijana wapate hela. Mtu unakuta likijana linasifia miguu ya kuku kwa sababu ya umaskini. Uwezi ukaacha paja bana wewe, tusidanganyane. Uache paja kweli ukachague mguu afu unasifia kwenye TV kwamba supu yake ni nzuri. Hakuna, una hela, lazima ule mapaja na kidali. Tusidanganyane, hakuna mtu anapenda miguu ya kuku kweli. Mimi nawaambia tusikubali kuambiwa kwamba mabeberu ni wazungu. Sisi tunaishi hapa, wazungu wanaishi vizuri sana na wageni, sisi ndio tuna. Mimi mwanzoni nilikuwa namshangaa Trump anapofanya. Trump anataka watu waishi vizuri, hata hiyo kwenda kumnyofoa Venezuela, anataka waishi vizuri. Haiwezekani wewe Venezuela, nchi ya kwanza kwa mafuta duniani, inazalisha mafuta mapipa bilioni 307, mapipa bilioni 307 ndio nchi ya kwanza kwa kuzalisha mafuta. Alafu wananchi wa Venezuela na wenyewe wale wale utumbo wa kuku, ngozi yale yale tunaoyasema, ndio maana walishangilia, ndio yale yale ya Tanzania. Tanzania ya nchi ya sita kwa madini duniani, ina ardhi nzuri, lakini mnakula ngozi. Kwa nini nampongeza Trump? Ni heri Trump aende achukue hata hayo aliyosema hayo mapipa milioni 50 ayachukue, alafu wale wananchi waishi zuri na wenyewe waipate ile hela kuliko kuila Maduro peke yake. Kama nyumbani hela zote anakula Angela Kizinga, Abduli Mwigulu Nchemba, nyie mnapata nini? Mnapata nini? Bilioni 16 za Angela Kizinga, tukisema tuwagawie watu wa Dar es Salaam mtapata shilingi ngapi ngapi ya mtaji? Marehemu Magufuli alisema ana uwezo wa kuwapa Watanzania wote kila mtu Noa. Kwa Alivyoziona tu hela zilizopo, ana uwezo wa kuwagawia Noa kila Tanzania. Lakini leo wanakula wanne tu, wanakula watu wangapi? Wanne tu, si watu wa 400 au wabungeni tu ndo wanakula pesa. Huyu Trump ana mpango mzuri kabisa kwamba na wananchi wale milioni 70 na wenyewe waguse chochote. Haiwezekani anagusa Mwigulu Nchemba tu, Abduli na Kezera Kinjinga na Samia. Kwa nini hao wengine hawagusi? Nyie mnaishi kimaskini, umaskini. Haiwezekani nchi na mapesa namna ile, alafu serikali inahudumia watu 600,000. Ingieni Google, nenda mgugo hapo, Tanzania inahudumia watu wangapi serikali? Wanaolipwa mshahara na serikali ni wangapi? Nendeni mgugo, mnakaga mnakuja hapa pacha mjui. Nenda ugugo hapo, Tanzania inahudumia watu wangapi? Tuko milioni 70. Kwa nini inalipa mshahara watu 600,000 tu? Watoeni hao wa sekta binafsi, sitaki kuwazungumzia. Na sekta binafsi ndio mnazizalilisha hivyo kama Wakatoliki. Wana hospitali 400, wameajiri wangapi wa sekta binafsi? Katika hospitali 400 kuna waajiriwa wangapi? Serikali inasaidiwa na Wakatoliki. Hospitali 400 sio mchezo hapo, sio hospitali tu 400, bado mashule. Kuna walimu wangapi Waislamu? Kuna walimu wangapi wa Kolokole? Kuna walimu wangapi wa Sabato kwenye hospitali za Wakatoliki? Mashule, wana mashule mengi hayaelezeki, wana mahospitali mengi hayaelezeki, wana maduka ya vitabu, wana manini, wameajiri pote watu. Wale watu wakifungiwa serikali inabidi ubebe mzigo. Inaweza kama inahudumia watu 600,000 tu. Angalieni mishahara ya wenyewe kwanza, hao 600,000. Kima cha chini sidhani kama ndio 500,000 kimetaja. Hebu fikiria 500,000 kwa Ulaya ni euro 200, tena hata 200 haifiki kwa chenchi 3,000, euro 200. Hebu ukiigawa hiyo euro 200 kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi? Wewe bado ni mlangozi, pesa ndogo sana. Ukiigawa hiyo 500,000 kwa mwezi haitoshelezi mpaka leo. Kakisiwa ka Seychelles kale pale Shelisheli kanategemea utalii na kulima mboga mboga. Kima cha chini cha mshahara pale ni 1,500,000 anapewa. Sawa, msijaji sana population. Population inaendana na muingizano wa pesa kwenye nchi. Msijaji population. Population inaendana na mapato. Sisi tuko milioni 70, hata kama tuko milioni 50 ambao tunaweza kuilipa kodi ya nani, tunakatwa vitu mangapi? Hizo pesa zinaenda wapi mpaka mshahara wewe 500,000? Kwa nini Washelisheli wanalipa 1,500,000 mshahara? Wao wanafanya nini? Wanafanya fanyaje? Ni kwa sababu ya ubinafsi, ubinafsi wa nchi za Kiafrika. Zikibanwa zinakimbilia mabeberu, yanatuonea wivu. Hawa watuonee wivu. Tembeeni muone, msidanganywe. Hawa wakina Mwigulu Nchemba wanakuja huku Ulaya, wanajua. Na kwa nini Tanzania haipeleki mazao yake nje? Na hili nalo mimi nakaa najiuliza kila siku. Hao wa Latino yote ile inaleta mazao huku, sijui nchi za kama za Ulaya zile zenye hali ya hewa ya kufanana na sisi kama Spain na Italy wanaleta. Sisi tunaferi vipi? Saizi mpaka Guinea Conakry wanaleta matunda mpaka Togo naonaga wanaleta vitu, nauza hata kwa Pakistan. Togo ka nchi kadogo, nendeni kwenye geography muangalie Togo, ka nchi kama ka wilaya ya Temeke, nenda muangalie, angalia hivyo vingine vinale. Hawa wa kwetu wanashindwa nini? Ya mnajimwamba fai hey, sisi tunaonewa wivu. Mnawasaidia nini walima maparachichi, walima mananasi, walima maembe Tabora? Kwetu Mwanza tuwe tuembe mzizi, mnawasaidia vipi? Ndio kila siku wayapeleke mjini yanaenda kuoza, wakati hapa kaembe mzizi kale kadogo kanauzwa euro 3 ambao ni sawa na 6,000. Nanasi kilo moja euro 6, parachichi moja linauzwa euro 3, lile letu kwa kubwa lina maana litauzwa euro 5 6. Nikisema 5 6 nakusudia 15,000 kwa parachichi moja. Nikisema vile viembe mzizi vya kufyonza vile kanauzwa euro 2, ninaongelea 5,000 hapo kamoja. Nikisema nanasi linauzwa kwa kilo euro 6, ninaongelea shilingi 18,000 kwa nanasi moja. Inakuwaje tunaferi hata kuyaleta tu hata kwa 3,000 tatu nanasi moja au 4,000 4,000? Tunaferi wapi? Tunakosa vipi? Waziri wa kilimo wa kuzunguka huko kwenye masoko nchi 32 za Schengen anashindwa kupata hata nchi moja soko. Kuna supermarket ngapi? Mbona Wakenya wanaleta mpaka maua, wanauza machai? Ukienda kwenye masupermarket Kenya, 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 South Africa, South Africa, South Africa, wao wanafanyaje? Ni ujinga tu wa kutoleta mazao yetu huku kutembea. Kuna nimekutana na Wanyarwanda supermarket wanatembeza kabisa supermarket, anamfuata manager wa supermarket face to face, tunazalisha haya nchi hii, anamuonyesha. Alikuwa anazungumza Kiswahili hiyo, hata soko alijapi, anakwenda kabisa, kaingia kwenye haya ma nini Derais supermarket face to face, anauza manager yuko hapa, anakwenda kumuonyesha sample. Watu wanajua kutafuta masoko, lakini sisi sasa, sisi hatufanyi chochote. Kuna rafiki yangu alikuja hapa na karanga na nini, alibeba nyanya chungu, alibeba kama na bamia bamia nini kwa ajili ya Wapakistani, lakini akapata soko. Alivyoenda kutafuta kupata yale mamali alete wapi, nani alimpa kibali? Zunguka zunguka na wewe, kanambia bana sama nimekwama, nimeshindwa. Lakini sample alileta huku, alipata soko. Maana kuna maduka wa Pakistani mengi mengi hayaelezeki ambao watu wanakula ni shopping kwa ajili ya Waafrika. Hayaelezeki nikiyasema idadi yao kwa euro. Utauza bamia, utauza nyanya chungu, utauza mchicha, Kila kitu kipo, kila kitu kimo, lakini ukiuliza Togo, ukiuliza Guinea Conakry, ukiuliza Kongo, ukiuliza Zambia, nashangaa Tanzania mbona hamna? Alafu mtu mnaambiwa nini? Mnaambiwa tunawapa Holland ndege. Ilikuwa zamani wakati bado niko bado Afrika Mwanza, wamepewa ndege wa nani wa Holanzi, wanaijia Sangara, Sangara zinaijua pale Mwanza to Amsterdam. Sisi tunaferi vipi kujaza nanasi zetu, maembe, maparachichi, unapiga kabisa na wewe Afrika pale pale Tanzania to Euro inakuwa inakuja hata mara mbili kwa wiki, vijana wanapata ajira. Mnawarundika wote kwenye mabodaboda tu, wanavunjika miguu, nendeni kwenye mahoti, amevunjika miguu mavijana yote, na manamake amevunjika viuno, yenyewe ameungua na exhaust mapaja. Mmewaharibu haribu wanawake wa watu, wameungua mapaja saizi hata mtu akimfungua amtamani, yameungua ungua na exhaust. Hata kuyaambia, hata kutoa darasa kwamba mwanamke yoyote unapanda pikipiki hakikisha umevaa suruali au umevaa tracksuit, wanavaa na vimini, wanaungua mapaja. Waangalie watu wameungua ungua mapaja, alafu tunasema kwamba eti ndio ajira, eh? Anyway, mimi nilifungua tu kidogo, siko sana kwenye nini, nilipata break kidogo, niko job. Asanteni sana eh.